Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mimi naitwa David Damian Barongo, ni mkurugenzi wa kampuni ya Magic Builders International. Kwa kweli tumehamasika, lakini pia tunaenda kuwahamasa wale wachezaji. Kwa hiyo kampuni yetu kwa kila goli moja tunaenda kununua kwa shilingi milioni 1.
Makofi, makofi jamani, makofi.
Lakini pia mbali na kila goli kununua kwa shilingi milioni 1, tunaenda kuchangia shilingi milioni 10.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, umeelewa hiyo?
Andika na chukua contact telephone namba zake.
Yes, Magic Builders wameahidi kila goli litakalofungwa, hata kama tukio tumeshindwa 3-4, goli tatu zile, kila goli watalinunua milioni 1, lakini wao watachangia milioni 10. Hawa mimi nimekuwa ambasada wao kwa miaka 3 sasa, na watangaza bidhaa zao za Magic Builders. Mheshimiwa Waziri.
Baba Levo, Baba Levo.
Mwijaku, geuka nyuma Mwijaku.
Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nipo na Engineer Hersi hapa, ameniomba.
Engineer.
Ameniomba, amesema yeye ni nani akuangushe Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na Mheshimiwa Rais. Yeye ni nani?
Na sio engineer tu, tunamuita genius.
Ni mwenye
Genius.
huyo ni mwenyekiti wa kamati ya CAF.
Ndio. Naiona.
Rais wa vilabu Afrika, tafadhali Mheshimiwa Rais.
Naiona milioni 350, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Rais wa vilabu vya Afrika, tafadhali sema neno na kuunga mkono Dr.
Usituangushe baba yako.
Samia Suluhu Hassan.
Yanga jamani, Yanga inaongea.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza nikushukuru na nikupongeze kwa kazi kubwa uliyoifanya. Sisi kama kamati tumejitoa kwa hali.
So dakta.
Tunashukuru sana kwa uteuzi wa Mheshimiwa Waziri. Lakini
Hao ni wale kamati eh? Uko kwenye kamati ambayo imechangia donge nono.
Ndio.
Tunakushukuru sana.
Asante sana.
Bado
Lakini bado yeye mwenyewe.
Bado hajasema.
bado mwenyewe.
Yeye bado mwenyewe kama engineer.
Sawa Mheshimiwa, kwa niaba ya Klabu ya Young Africans tutachangia shilingi milioni 10.
Makofi mengi jamani.
Sawa. Sasa huyo huyo ni mwakilishi wa makampuni makubwa.
GSM, GSM, GSM.
Asema ndio, karibu.
Au usiniangalie, sina huruma na wewe.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaahidi milioni 50.
GSM milioni 50.
Hiyo ni GSM.
Makofi mengi sana.
Bado haiye. Haiye.
Twende, twende, twende.
Alafu ije Wanzhou, alafu Wuzhou.
Hatari.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, GSM ni group of companies. Kwa hiyo 50 million ni kwa niaba ya makampuni yote.
Makofi mengi sana.
Sio mbaya. Uko vizuri sana.
Na
Engineer.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimemwelewa Engineer Hersi.
Ndio.
Maana yake nilikuwa nataka nimpigie tayari mkurugenzi wa GSM Curtains ambao ni wasambazaji na wauzaji wa mapazia yaliokuwa bora, lakini ameniwahi kuniambia kwa the group of company. Nimenyamaza kimya. Naomba maelekezo.
Vizuri. Twende meza ya nyuma.
Mheshimiwa Soloka tunaye.
Soloka tunaye. Unamwacha Soloka, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
General Manager.
Mheshimiwa, mimi naomba niseme kitu. Naomba niseme kitu.
Sema, sema.
Mheshimiwa Waziri, hii meza ndio kamati ya hamasa. Tukizunguka sana utatuua. Itakuja kufika utatugonga sisi.
Wewe unamjua Soloka wewe? Toka.
Utatugonga sisi.
Twende kwa Soloka bado huyu amjui Soloka.
Mimi sisemi.
Soloka karibu.
Unamjua Soloka wewe?
Niheshimishe.
Sisi wenyewe hatukumjua.
Ah, KFS. Nilikuwa sijakuwa umejikunja kama mimi. Hebu.
Haya, asante, asante, tumsikilize.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana. Mimi ni kamati, lakini kupitia makampuni ambayo nayaongoza, Silent Ocean tayari wamesema wamechangia milioni 20, K4S Security atachangia milioni 10 na mimi binafsi milioni 10. Kwa hiyo jumla milioni 100.
Makofi mengi sana, asante.
Nashukuru sana.
Sasa ndugu yangu, mbona unaleta uoga uoga wa nini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, na tayari ameniambia Jumamosi nikamuone.
Ndio. Sawa sawa.
Nikushukuru sana.
Ageukia nyuma, microphone moja iende meza hiyo na nyingine isogee pale mbele.
Sawa.
Kwa referee wetu maarufu.
Hapa umesema hapa.
Hiyo meza ndio. Kila mmoja apate nafasi.
Hawa ni viatu
Mheshimiwa Waziri, hapo kalia tumuone hapa, alikuwa hapa. Au kalia chini ya sisi. Ah, mambo haya.